Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Sura Taha na tusimama katika aya 41. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wastana'tuka linafsi idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Naam, aya 41 kama tulivyosema, wastana'tuka linafsi, na kwamba mimi nimekuteua na kukutengeneza kwa ajili ya nafsi yangu. Wallahi leo nakaa naifikiria ile aya wastana'tuka nafsi ya Musa, namna gani Mwenyezi Mungu alivyomfanya kitu special, yani kiumbe special, tuseme kitu kiumbe special. Nikakumbuka mtu ana watoto wake siku nyingi hawapo, wamesafiri, wako nje wanaishi, wakaja tena kuja kuspend mwezi mzima livu naye na watoto wake, nyumba inapochangamka, la leo nakufanyieni chakula special kwa ajili inakuwa kitu special tofauti yetu ya masiagi siagi na tu vitu ni kama zamani tunatia samia kismayu vitu vya special hivi. Binadamu halifu fama balu Allah anavyosema kwamba wastanatuka nafsi, nimekuchagua kwa ajili ya nafsi yangu. Hebu niambie lijeuri alosema kwamba mimi Mungu ana rabbukum al-a'la, hataki mtu wa kupambana naye kwa kutetea kalima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa mtu alitengenezwa hasa tajhizan khassa, ile preparation yake na vitu anavyopewa katika mapambano makubwa baina Musa na nduguye Harun na Firaun kwa upande wa pili. Wallahi wastanatuka nafsi inashajika, manake jitu jabari ilitagha. Wastafaituka linafsi wastanatuka, basema sinaa kutengeneza, kutengeneza na masnaa inaitwa factory ambayo unatengeneza vitu. Na sasa hiyo wastanatuka sun'a, hadha sunu Allah, bimaana hadha khalqu Allah, hadha khalqu Allah. Unapoona aya kama hivi haya ni yale aliyoumba Allah, aliyoumba Allah. Faruni madha khalaqa alladhina min dunihi, nionyeshe ulinganishe wale waliotengeneza asiyekuwa Allah ametengeneza kitu gani? Chochote kile alichokitengeneza basi kina upungufu. Yaani leo jambo moja tu litizame jua tu, la haitaki maintenance, haitaki kutengeneza, haipungui nguvu, ikawa recharge, hamna chochote wala alisema leo nimeharibika nataka kutengeneza, abadan. Subhanallah, moja kitu kimoja. Sasa je, nenda katika vitu. Mimi moja katika mambo ya ajabu naona katika hii ilmu alwiratha, heredity katika binadamu, namna gani anatoka mtoto ambaye ukitizama sifa alizokuwa nazo baba au mama unazikuta chungu zima. Nimekaa na mtizamo huyu jamaa leo baada ya sala jamari na mwanaye hapa alivaa kanzu ya buluu, natizama zile sura na yule aliyokaa naye wa pili chini yake, kila kitu naona nini kama baba yake. Subhanallah, hii ndo katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu katika mambo aliyoviumba sisi lazima tuone ajabu, tuseme subhanaka ya Rabb, uliyekamilika, unatuonesha mambo, unatupa ilmu kubwa. Yani wastanatuka linafsi hii, tukirudi katika maana kwamba ametengenezwa kwa ajili ya mapambano makubwa. Kwa maana baada ya kusema wastanatuka nafsi, sasa napa amri, idhhab, nenda, anta, wewe, kumpa sharaf na hishma, kumtaja yeye peke yake kwanza. Idhhab anta wa akhuka, na ndugu yako. Idhhab anta wa akhuka, nenda wewe na ndugu yako, biayati, pamoja na ishara zangu, ayati zangu, miujiza yangu, or whatever, chochote kile, biayati.
Hebu tizama, anta akhuka ni sharaf kumpa Musa kwanza, kwa sababu wewe ndio nilikuchagua hasa, wewe ndio ulioniomba. Halafu ukitizama kwamba hapa hapa baada ya kumweleza yote, anna mananna walaqad mananna alayka maratan ukhra, hizi manna zote chungu zima. Kwa hivyo pale pakaambia nenda wewe na ndugu yako, kama kwamba nini, ikiwa wewe huamini, bila shaka naamini. Qala qad utita su'laka ya Musa, tumekupa ulichokiomba, na sasa hivi implementation hapa hapa, idhhab anta wa akhuka, wewe ulimuomba nenda naye. Yani pale pale kapewa kazi, dalili ya kuonesha kwamba nini, Mwenyezi Mungu anaposema jambo basi ni hilo hilo, hamna kubadilika. Jambo la pili, kuna mambo aliopewa ataya, ata min Allah bisual wa ata min Allah bighairi sual. Bisual ndo haya aliomba, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wazira min ahli Harun akhi ushdud bi azri wa ashriku fi amri. Lakini bidun sual wa laqad mananna alayka, zote istamshi ukhtuka fataqula, yote yote mpaka hapo wastana'tuka nafsi. Hizi bighairi sual, umeuliza la mimi nakwambia tuna mengine nimekupa na hii ilikuwa mimi nikufanyia wewe wastana'tuka nafsi. Kwa hivyo sasa ulioniomba na nilokupa mimi simshajua yote haya, 8 kwa 8, wengine wakahesabu 8 huku na 8 huku, hajataja mengine, basi manane tu. Sasa hivi sasa idhab anta, nenda wewe, yani jukumu kubwa liko wewe, wewe ndo leader wewe, au sio? Na mwenzio atakufuata. Idhab anta wa akhuka, nenda wewe, biayati, kwa aya zangu, wala tania fi dhikri. Nini maana yake wala tania? Wala msichoke wala msidhoofike katika kunikumbuka na katika kunitaja. Allah anapomwambia huyu makhluq dhaif Musa mbele ya utukufu wake uliokamilika subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi nimekuandaa litakuna rasul, uwe mtume baini wa baina khalqi, uwe ndo mjumbe wa kufikisha salamu zangu baina yangu mimi na viumbe vyangu, wewe ndio uliochaguliwa. Na katika viumbe vyangu hilo jeuri hilo ndio mtu wa mwanzo wa kumkabili. Kwa hivyo nimekutengeneza hasa vilivyo. Huyu baada ya kusikia yote haya na kwamba aende kwa Firaun, kwa Firaun ya Rab, kwa Firaun. Kwa nini? Anaona hii kazi kubwa, lakini sasa akitazama vile alivyopewa vitu, ataa min Allah mimma jaala Musa baada dhalika baidan an makhawif, hana hofu yoyote, kaa pembeni. Baidan an ahzan, hana huzuni yoyote, kaa pembeni. Ala, kapewa vitu bwana, hamna huzuni, hamna hofu. Baidan an ittirabat, misukosuko na nini, hata inakuwa mepesi kwake, manake anategemea pahala ndipo ingelikuwa biquwa au awi ila ruknin shadid kama alivyosema nani Lut, ingekuwa na nguvu au nategemea nguzo maalum, basi msingelifanyia hivi, mnakuja mnataka kufanya uchafu wenu ni wanaume kwa wanaume. Akaambia la, siogope, sisi rasulu rabbik, sisi tumekuja wajumbe wa Mola wako kuambia kwamba tunaangamiza wote hapa wanakuja malaika. Sasa hapa tukitizama masala ya kwamba Musa ameshapewa yote haya, maisha yake yote yamebadilika. Ile hala nafsia ile ya taabu ile kila mara dhiki na hii hala shaondoka, kila akikumbuka inna ma'i rabbi sayahdin, yuko Mola na mimi ataniongoza, yuko Mwenyezi Mungu, nendeni, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, siogope, nendeni, mimi pamoja na nyinyi nasikia na naona. Yani katika mambo yote ukitaka kuya control baina ya kusikia na kuona, ukisha kuwa unasikia yale usiyoona na unaona yale si lazima usikie, ina maana khalas vitu vyote viko katika fi hauzatika, katika control yako, katika kuona. Lakini tuache hapo, turudi juu kule kwamba akasema nini, idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri.
Msichoke, msidhoofike, msione tabu. La tania fi dhikri. Anasema idhhab anta wa akhuka biayati, tutaelezea ayati ni kusudio na hapo kwa sababu tukija katika masala ya ayati ayati aya hizi mbili alizopewa pale pale, wama tilka biyaminika Musa qala hiya asai, fimbo, au wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra, hii ayatun ukhra ya pili. Hal ayati anakusudia nini? Manake ingelikuwa wazi zaidi hizo mbili tulizokusudiwa ingelikuwa biayataini, sio aya mbili nilizokupa, fimbo na nini na mkono kung'ara kumetameta na kutoa mwangaza. Basi lakini kama alivyosema kwamba ikiwa hilo moja au miongoni mwa mengine aya chungu zima, idhhab anta wa akhuka biayati, kwa aya zangu na kusudio kwanza nakwenda Allahu la yatrukuna, Mwenyezi Mungu hatutuacha kabisa atupeleke hivi hivi, lazima tuwe na zana zetu za kwenda kupambana na Firaun. Kwa hivyo al-i'dad wal-udda, preparation na vitu tunavyohitajia, equipment zote tunazihitajia, zana zote tunazitaka, Mwenyezi Mungu atakupa silaha ya kupigana na Firaun. Sasa hizi ikiwa biayatain, kama idha anta wa akhuka biayati, ayatain hizo zinagawika into ayati, kwa sababu ukitizama hii fimbo kwanza, au sio, alasa kugeuka kwanza ikawa thuban, joka moja hiyo, na thuban huyo akageuka ikawa thuban dhakhm, kubwa kabisa, pandikizi la kutisha. Sasa la pili, na vinavyokuwa vikubwa tabu kwenda, sio kwanza kwa mdogo mbio mbio, haya tasani tasaa lakini ilipokuwa thuban halafu ikawa kwenda mbio. Hiyo pia katika nini, katika ayati, katika miujiza mingine, surat harakati, kwenda mbio mbio. Halafu bado nyingine taskhiruhu iya, kwamba Musa anamkontroli, nenda huku njoo huku, basi geuka, rejea, rejea tena kama fimbo. Kwa hivyo hii pia taskhir bi maana nini? Kwamba mwenye kumlea na kunini, ndio bwana wake toa amri kama mtu mwenye mbwa akimwambia kitu mbio mbwana tekeleza. Kwa hivyo hapa taskhir li Musa, taskhiru li Musa, kumpa kwamba nini amri anaye mwenye Musa, hayakuwa sasa hivi hayarejea tena kama mwanzo. Alafu isitoshe alafu rujuu ila asa, kurejea kwa fimbo tena. Na ukitazama huo mkono mkono pia kutoka ukawa mweupe miujiza, ukawa si hauna maradhi pia miujiza, ukawa unatoa mwangaza shuaa ming'aro miujiza, hauna maradhi mzima unatoa mwangaza, alafu kurudi tena kama kana tumerejea vile vile mkono kama mwanzo. Hizi zote ayat, katika aya mbili zimetoka ayat kama wanavyosema hizo mufassirini wanasema, lakini wengine wakasema jua kwa hizi mbili idhhab anta fasime kuonesha mbili sasa hivi, nyingine zitakuja baadaye, lakini nenda, kwa sababu katika kukaa nao na muda wote kuwalingania Firaun na Bani Israil utahitajia ayati nyingine. Nenda na ayati zinakuja nyingine zitakazofuatia baadaye kama zilivyokuja katika Qurani kwamba nini aya zote tisa walaqad ataina Musa bitis'a walaqad ataina Musa tis'a ayatin, tumempa aya tisa wa bayinat fasal bani Israil idh jaahum, uliza Bani Israil watakwambia. Na hizi taban katika hizi tisa ukiwacha fimbo na mkono, alafu kuna nini? Kuna tufan, kuna jarad nzige, kuna alqumal chawa, kuna dhafari zimetajwa katika sura Araf, vyura, Kuna damu, dhafadi wa dam, akhdh bisinina, yani ukame uliowapiga, wa naqsi min athamarat, na mazao yakawa yamepungua sana. Zote katika ayati kama ilivyokuja katika hii aya tulisoma, idhhab anta wa akhuka. Halafu anasema hapa wala tania fi dhikri, msichoke, msione tabu, msidhofike, endeleeni kunitaja full time. Wala tania fi dhikri, kwa sababu ukidhofika katika dhikri umekuwa umeshaacha ile kamba uliyoitegemea. Bihablillah, dhukuru sana, la tazalani fi dhikri. Kwa hivyo al-ikthar min dhikrillah ni wajib, kukithirisha katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni muhimu sana, na hasa inda almuthul baina yaday Firaun, unapokuja ukasimama mbele ya Firaun, unapokuja ukasimama mbele ya Firaun, hapa inataka dhikri ongeze sana, mnitaje sana, mnitetee, mnitukuze, mnisifu, wafanye yote katika jumla dhikri. Haya yote haya yanatakikana. Kila ukinitaja mimi unamtia hofu. Haya maneno yananichallenge mimi uungu wangu namshtua, au sio? Kwa sababu dhikrullah, muogope Mungu wako, rabbi wa rabbukum. Ndio rabbi wa rabbukum. Kwa hivyo inamshtua, na dhikri hii itakuwa aunan lahuma, yenye kuwasaidia wote wawili Musa na Harun mbele ya Firaun, na nyoyo zao zitakuwa aqwa, tuqawi qalbuhuma, zitazipa nguvu nyoyo zao za kuweza kusimama imara kwa imani kamili mbele ya hili taghia huyu Firaun. Naam, kwa sababu kama je alivyokuja fi dhikri la kathira katika kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tulisoma juzi ile aya ya alladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu, unapopambana na kundi lolote mwe thabit, msirudi nyuma mkaregearegea mkaondoka. Fathbutu, silaha ya mwanzo hiyo. Wadhkuru llaha kathiran, silaha ya pili. Mwenyezi Mungu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kimsuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni. Wadhkuru llaha kathiran, na ilipokuja aya hii wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, laalla kwa Mwenyezi Mungu ni huwa alhaqiqa, yani laalla kwa binadamu qad wa qad, huenda ikawa huenda sio, lakini la'allakum tuflihun, yani bila shaka walaqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain, kwa Mwenyezi Mungu sehemu vita vingi sana amekunusuruni. Kwa hivyo kutaja sana. Lidhalika katikana min duai Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa anaomba hivi: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, nisaidie katika kudhukuru wewe na katika kushukuru. Ipi mwanzo, dhikri wala shukri? Taban dhikri, taja Mwenyezi Mungu alafu chako wewe unachokitaka. Unaomba kitu mwenyewe hujafanya kitu, nshukuru kwanza alafu taja dhikri kwa shukrika, Alafu pia nakuomba husni ibadatika, nifanye niwe na kuabudu kwa vile wema kabisa, kwa njia iliyo nzuri kabisa. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Na kadhalika alikuwa akiomba katika dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasema Allahumma ij'alni laka dhakara, sio dhakiran, dhakira ndogo tu, bali dhakara mfululizo. Allahumma ij'alni laka dhakara, sio dhakara lighairak, laka, kwa ajili yako ni kutaja, ni wewe kukutaja sana. Kwa hivyo hiyo ni dalili kuonyesha kwamba nini, dhikri ni muhimu sana katika kunitaja mimi, kwa kutekeleza risala yangu mimi we Musa nilokutuma kwa Firaun, kwa kunitaja mimi sana itakupa nguvu.
Na kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwamba nikupe vitu ulivyoviomba hivi, si vinane si ngapi, ushti bi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira, kama ulivyoniomba kwamba na ukasema ukatoa ahadi kwamba nini, nusabihuka kathira wa nadhkuraka kathira, basi tekelezeni hiyo ahadi. Simechukua ahadi nyie, basi tekelezeni ahadi yenu. Na unitaje mbele ya Firaun sana kwa yale mima yaliqu bi'azamati wa jalali, yale ambayo yanakwenda sambamba na utukufu wangu na uadhimu wangu, basi unitaje hivyo, ili hili litamshtua peke yake. Mimi Mungu ana rabbukum al-ala, lakini wa uongo moyoni anajua muongo. Anapotajua Mungu wa kweli inamwingia hofu itakavyokuwa, hata wewe binadamu gani. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na Firaun min dhimni al-insan. Kwa hivyo lazima nitaje mimi na utaje utukufu wangu na sifa zangu zilizokuwa nzito nzito, ili nini aone tofauti baina uungu wake na uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, aya inasema nini? Idhhab anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri, msichoke kutaja. Halafu inakuja tena hapo idhhaba, mwanzo katangulizwa Musa, anta na nduguyo wa akhuka, kujibu ni Yesu ala kwamba laqad utita sulaka tena. Sasa hivi nakwambia nenda wewe naye, lakini ya pili nendeni pamoja ila Firauna. Sasa kuna idhhaba na pia una haja gani tena idhhaba ila Firauna tena Usije ukamwacha Musa nani Haruna aende na yeye pia, idhhaba pamoja, sio kwamba utakwenda kwanza yeye baadaye ukishachoka utakwenda idhhaba pamoja tena, kwanza ila Firauna. Taib, kuna faida gani ya kulipiti tena? Kwa sababu innahu tagha, amepindukia mipaka katika jeuri zake. Ikiwa idhhab anta wa akhuka biayati wala tena fi dhikri, nenda wewe na ndugu yako aya zangu kwa nani? Wengine wakasema hii kwa sababu ya watu wote au kwa Bani Israili. Lakini kabla hapo mwende mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, idhhaba kwanza nini kwa Firaun, halafu baadaye utashughulikia Bani Israili, kwa sababu huko kwa Firaun kwenda kumwambia waachie huru Bani Israili wafate dini ya Mola wao, sio unakaa mkiwatesa. Idhhaba ila Firauna. Kutajwa hapa special sana kwa sababu rasi ya yote ugomvi mkubwa kwamba yeye ndo alio control. Ukianza kuregeza kamba ya Firaun, basi hao wengine itakuwa wepesi kwako kwa kuweza kuwaita kuwalingania katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ilikuwa muhimu zaidi sio Bani Israeli kama ilivyokuwa muhimu kwa Firaun kwanza kuvunjwa kasi yake mpaka akaangamizwa katika bahari, halafu baadaye utakuwa una control juu ya jamaa zako Bani Israeli. Halafu aya inasema nini? Aya tuposoma katika aya ya 44, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Faqula, ingelikuwa mtu mmoja ingejua qul bas, faqul, lakini watu wawili faqula, alif litathnia, alifu lam la, faqula, kwamba wote wawili, nyote wawili. Faqula lahu, mwambie Firaun qawlan layyina, kauli iliyokuwa laini. La'allahu yatadhakkar, mwambie kauli iliyokuwa laini, la'allahu yatadhakkar, huenda akanini akazingatia. Haina haja kusema kwamba kana atakakumbuka, la tadhakkara hapa kutizama mambo alikuwa na experience nayo katika akili yake, halafu akazingatia, akumbuke mambo yote, udhaifu wake, kuumwa kwake, kunini, kwa kutokujua kwake kila kitu, mambo mengi yanayomfanya yeye kuwa si Mungu. Halafu akizingatia hayo, huenda akambadilisha, au yakhsha, au akaogopa. Na kuogopa hapa kwamba kwa sasa hivi Mungu wa kweli ameshanikabili sasa. Asili yeye alivyojitia kwamba yeye ni Mungu, ana rabbukumul ala, yani masala ya uungu anajua uzuri na mitume anajua vizuri kwamba wanatumwa ni Kwa hivyo wacha madha, hakuna mtume wakati wangu, wacha nitie mimi Mungu, kwa sababu anajua Mungu ndio mwenye kufanya kila kitu. Sasa lakini mbona kwa mimi Mungu, lakini sikuumbeni, mnazaliwa wenyewe. Hawezi kusema eh? Atafuta ile udhaifu wa watu akasema ana rabbukum alamin, nyinyi mnamjua Mungu yote ghairi mimi, ma alimtu lakum ilahin ghairi. Kwa hivyo ukitizama hapa mambo mawili tutazungumza faqula lahu qawlan layna. Kwa nini kasema qawlan layna? Alafu la pili la'allahu. Kwa nini kasema la'allahu? Na hali anajua musbiqan sabiqan, anajua vizuri kwamba huyu mtu atakufa katika kufuru, huenda. Jambo hili tutazungumza pia. Na jambo la tatu, kwa nini kasema yatadhakkaru au ya pili yakhsha? Kwa nini qaul laina la'allahu yatadhakkaru yakhsha? Nenda kwenye Naziati kasema nini? Hal ataka hadithu Musa, hapa iko wao mwanzo katika Taha mwanzo, hal ataka hadithu Musa idh raa nara. Kule katika Naziati hal hamna wao, hal ataka hadithu Musa, sawa. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, nini kaambia? Idhhab ila firauna innahu tagha. Alafu nikasema faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Hapo maneno mepesi laini kabisa eh? Idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka, unaonaje, hutaki wewe eh? Hal laka ila an tazakka, hutaki kujitakasa wewe? Wa ahdiyaka, hutaki nikupe hidaya, nikuongoe, nikuongoze katika njia ya uongofu, ila rabbika, uende kwa Mola wako, halafu ukapata khashya, ukamwogopa Mola wako. Haya ndio akasema, haya ndio kaula laini aliyotaja katika Taha, yamechambuliwa katika sura nini, katika Naziati. Fakula lahu qawlan layina la'allahu, huenda yatadhakkar an yakhsha. Tasimama hapa inshallah, tutakuelezea tena lau qawla laina haijatosha na la'allahu na yatadhakkaru au yakhsha yatakuchambuliwa zaidi ili pate kufahamika aya vizuri insha Allah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.